Tunaona ujenzi wa barabara unaendelea, na hiyo peke yake ni fursa. Ile barabara itakapokamilika, yako mambo makubwa tutaona. Tutaona ongezeko la watu, ongezeko la magari hapa mjini, na ongezeko hili linakwenda na fursa. Watu watakuja na magari yao, malori yatahitaji kupaki, hiyo ni fursa. Bado hao wanaokuja na hayo malori watahitaji chakula, fursa. Watahitaji mahali pa kulala, fursa. Na wasihi ndugu zangu, tutumie vizuri fursa hizo, sio tu kwa kupata kipato, lakini pia kwa kuendeleza wilaya yetu. Leo hii inasikitisha, saa 11 jioni unapita hapa mjini, maduka yameshaanza kufungwa. Ikishafika saa 1 wilaya nzima wameshalala. Hii si jambo zuri, halinipi furaha. Nafurahi sana jioni nikipita pale nyuma ya stendi kwenye lile soko, wanaita soko la nini, taa zimewaka, watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi pale, inanipa faraja sana. Maana hayo ndio nayaona nikienda Masasi, ndio nayaona nikienda Mtwara, ndio nayaona nikienda Dar es Salaam na maeneo mengine. Tujenge tabia mpya ya kufanya zaidi biashara, kutumia muda mwingi kufanya kazi. Najua ziko changamoto za kipato sasa, ziko changamoto za mzunguko mdogo wa fedha, lakini kujenga tabia pia ni jambo jema sana.